Shukrani. Tumeweza kusafiri vizuri kutoka Zanzibar ambapo tulikuwa na mechi letu la CAF na Belouizdad. So of course sisi kama team tuko aware kuweza kurudi katika league match. Of course tumekuwa katika, tunasema lugha ya kimombo inaitwa dual match. Ukiangalia mechi letu la CAF competition, jinsi ambavyo sisi kama Singida Black Stars tumejirepresent, at least tumevuna alama 4 pale na tuko na one match yenye tutafocus ahead. So nafikiria wachezaji wetu na timu kwa ujumla tumeweza kujitahidi vizuri katika ile competition. So mentality yetu muda huu itakuwa inarejea katika ligi. So tukirejea katika ligi ni nakumbuke vizuri sana, okay, kuna wachezaji ambao tuliwasajili ambao tungeweza watumia katika CAF. So tuna expect that sisi kama team, kwa sababu ya organization yetu kama team, jinsi ambavyo sisi Singida Black Stars tunacheza, tunataka kuona kuwa tunaweza jaribu kupea wachezaji wapya ambao tuliwasajili kwa mechi letu la kesho la 8, tukicheza dhidi ya Fountain Gate pale Chamazi. Of course lazima uelewe tunachagua Chamazi kwa sababu hilo ndio kiwanja ambalo lilituleta katika group stages za CAF. So sisi tunachukua hii fursa kuwapongeza na kushukuru mashabiki ambao walitusukuma kwa ile mechi yetu na ile timu ya Burundi ambayo ilikuwa inaitwa Flambeau. Nafikiria tuliweza kushinda pale na kuweza kuenda katika group stage. So tukirejea katika ligi hii tunaletwa kama zawadi kwa mashabiki wale wa pale Chamazi. Namba 2, tukiangalia sisi kama Singida Black Stars, of course tumecheza mechi 7, sasa hivi tunaenda kwa mechi ya 8 kesho. So kitu muhimu ni kuwa sasa hivi inamaanisha tunataka kuchase the teams zenye zimekuwa hapa mbele. Unajua dhamira yetu, nia letu ni vile vile kuendelea kushiriki katika kimataifa, na tiketi ambayo unaweza pata kucheza katika kimataifa, namba 1 ni kumaliza katika nafasi bora katika ligi, na la pili pia ni ku make sure that katika kila mechi tunachukua hatua kwa hatua. So tukizungumzia haya, tunajua Fountain Gate ni timu nzuri, na ukiangalia jinsi ambavyo wako katika jadwali muda huu wako katika namba 12 na vile wamepata pointi 12. So heshima ambayo tuna